Wa chaneli yetu
Kabisa huyu
ni mgeni rasmi wa kambi hili la Ntyuka anapokelewa sasa rasmi kabisa kwa gwaride la kijeshi kabisa
watafuta njia wanakuja vijana wavumbuzi.
la idara hii ya vijana
Ukitazama rangi zake ni za wavumbuzi, jina imeandikwa pale.
watafuta njia, adventurer, kakamavu mkubwa kabisa. Sasa anavikwa skafu, na hao ambao wamejipanga katika mstari hapo ni jumla ya wachungaji na wazee wa kanisa na viongozi mbalimbali wa kambi. Tukio hili linaendelea kabisa, tukio linaendelea. Kweli Bwana ametukuzwa sana hapa katika kambi hili la Ntyuka. Mambo yamekuwa mazuri sana, mambo yamekuwa mazuri sana. Tumeona jambo hili linapendeza sana,
Huyu ni mwanafunzi ambao anavisha skafu hiyo, lakini aliyekagua ni mtafuta njia huyu aliyekagua anakuwa taarifa kwa mwalimu wake kwamba sasa mambo yako sawa, unaweza kuja kuvisha skafu jeshini kwa kambi
jambo hili limekuwa la pekee. Mungu akubariki sana. Naam, zoezi hili linakamilika, ndio hizo ni saruti zinazopigwa ili kuondoka.
kwamba ni muhimu sana kuwa na nidhamu hasa unapofunzwa au unapoelekezwa.
Naam, zoezi hili limekamilika sasa, na hawa watumishi sasa wanaondoka na wanaondoka.
Ndicho ambacho kimefanyika na sasa wameshamaliza kuvisha skafu.
Naam, kuna kijana mwingine tena hapo anakuja, tuone naye ana jukumu gani kwa ajili.
Maana yule aliyekuja kukagua kwa awamu ya kwanza amerejea tena.
Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia kuona nini ambacho kinaendelea katika zoezi hili maalum.
Sijui kama ameomba ridhaa ya kuondoka naye au ni kinatokea sasa, kuomba ridhaa ya kuondoka naye baada ya kukamilisha kumvisha skafu
Naam, piga saruti hapo, alafu hapo sasa ni basi kazi imekamilika, na Mungu abariki sana.
kijana mtafuta njia shupavu kabisa, akitembea kwa ukakamavu wa hali ya juu.
Naam, sasa tayari sasa kwa mgeni rasmi ambaye ndiye mhubiri wetu Pastor Joseph Mungwabi kwa ajili ya kuendelea na huduma ya kambi hili la Ntyuka hapa Dodoma.
Kumbuka kambi letu, mhudumu mkuu ni Mchungaji Joseph Ngwabi ambaye ndiye aliyevishwa skafu akiambatana na Madam Lea Msambwa pamoja na Mchungaji Ibrahim Deule na mchungaji.
Jambo la pekee sana ambalo limekuwa baraka mkubwa sana. Mambo yanaendelea vizuri kabisa.
Ndugu mgeni rasmi, kikosi kitapita mbele yako kwa ajili ya kupigia saluti. Naomba mgeni wako.
Ukitazama kikosi ni cha watafuta njia pamoja na wavumbuzi na wakiongozwa na walimu wao. Na jambo zuri ni kwamba ni mzee wa kanisa na mama mzee wa kanisa ndio wanaoongoza kikosi hiki. Ukiwa na nyumba ya aina hii ni watu wote tunahimizwa tusimame sasa. Baada ya zoezi la heshima, kitakachokuwa kinafuata zitaimbwa nyimbo za chama.
Hawa wawili waliotangulia mbele ni mke na mume kabisa, wakiwa
Jamani, simseme amina basi. Hey, angalia mtoto mdogo hivyo anakuwa mkakamavu.
gwaride maalum.
Jambo zuri hili.
Ni gwaride la pekee kabisa kutokea hapa Ntyuka, na katika makambi haya ni katika paredi ya pekee kabisa smart kwa ajili ya kumpokea mgeni rasmi wa makambi Pastor Joseph Mungwabi. Na Sasa ni nyimbo za chama.
Tuombe. Asante Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutupatia tena nafasi hii. Tunashukuru kwa ajili ya programu ya watoto na vijana yanayotuonyesha jinsi wewe ulivyo mkuu. Tunaomba wabariki watoto hawa kupitia matendo haya, basi wakakufahamu zaidi na zaidi. Lakini zaidi ya yote tunaomba kwa ajili ya mkutano wetu wa makambi unapokuwa umefunguliwa, basi ubariki na uende nasi hadi mwisho wa mkutano huu, ukitubariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Kwa mwendo haraka, kulia, geuka.